Abbas, Mheshimiwa Sheikh Harir, mudir wa taasisi ya Shamsu Duha, Mheshimiwa Sayyid Muhana, na nimemuona Mheshimiwa Sheikh Muhammad Zuberi kutoka Mikanjuni Masjid al-Imamu Ali, na mashekhe maulama wote walio hapa pamoja na wote waliohudhuria pamoja na sisi wanafunzi wao. Tumekusanywa na jambo zito, miongoni mwa mambo mazito yakimtokea mwanadamu. Kifo hakina wakati, kifo hakina mtu, kifo hakina zama fulani kwamba zama fulani wamekufa wengine hawatokufa. Mwenyezi Mungu amefanya viumbe wote kwa wakati wote na zama zote wanaondoka baada ya muda fulani hapa duniani. Lakini kuna vifo vya mpiga pigo baya sana mwanadamu kwenye maisha, na kama mtu huyo hatakuwa na imani thabiti kwenye moyo wake, huenda pigo kama hili likala na umri wake pia likapunguza umri wake. Ndugu zangu, twafiwa, lakini jambo la kufiwa na mke si jambo la kawaida kawaida, ni jambo zito sana. Na Said, kumbuka tu kwamba unapofiwa na mkeo, misiba iliyo mbele yako ambayo yamemkuta babu yako Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.